Hatimaye nchi ya Sudani yaanza mazungumzo ya kuleta makundi ya kijeshi pamoja. Viongozi wa kijeshi na kiraia wa kisiasa nchini Sudani wameanza mazungumzo mjini Khartoum kuhusu kuwaweka wanamgambo wanaoungwa mkono na serikali RSF chini ya udhibiti wa jeshi. Haya na kuweka jeshi chini ya mamlaka ya kiraia yalikuwa matakwa muhimu ya vikundi vya kiraia ambavyo vilisaidia kumpindua Rais Omar Bashir mnamo mwaka 2019. Mazungumzo ya Jumapili yalikuwa sehemu ya makubaliano yaliyotiwa saini mwezi Disemba yaliyokusudiwa kuandaa njia ya kurejea kwa utawala wa kidemokrasia na kutokana na kupitishwa rasmi katika muda chini ya wiki mbili. Mkuu wa jeshi Abdel Fattah, ambaye alichukua mamlaka katika mapinduzi miaka miwili iliyopita, alisema anataka kukomesha vikosi vya kijeshi vinavyounga mkono serikali za kidikteta nchini Sudani. Ni taarifa kutoka nchini Sudani. Hatimaye Sudani yaanza mazungumzo ya kuleta makundi ya jeshi pamoja. Viongozi wa kijeshi na kiraia na wa kisiasa nchini Sudani wameanza mazungumzo mjini Khartoum kuhusu kuwaweka wanamgambo wanaoungwa mkono na serikali RSF chini ya udhibiti wa jeshi. Na taarifa kutoka nchini Uganda yafunga bweni kisa ulawiti wa wanafunzi. Mamlaka ya Uganda imefunga sehemu ya bweni ya shule ya msingi katika eneo la kati la Budende baada ya wavulana 7 wa shule kuripotiwa kulawitiwa na mlezi wa shule hiyo. Vyombo vya habari vya eneo hilo vimeripoti kuwa mhudumu huyo alikiri mashtaka hayo mahakamani wiki iliyopita na anasubiria hukumu. Waziri wa elimu ya msingi katika jimbo hilo Joyce Maliko Kaducu Jumapili alisema msongamano katika shule hiyo umetoa hali inayowezesha unyanyasaji wa wanafunzi. Wanafunzi 350 wa bweni katika shule hiyo walikuwa wamelala kwenye vitanda vya sitaa katika vyumba vitano vidogo tofauti na Daily Monitor ilivyoripoti. Ninataka nyinyi wasimamizi wa shule kuwaambia wazazi kwamba mmekuwa mkiendesha sehemu ya bweni isiyo halali na hakuna miongoni inayofuatwa, waziri alisema alipotembelea shule hiyo mwishoni mwa wiki. Pia aliwalaumu maafisa elimu eneo hilo kwa kukosa kukagua shule hiyo. Shule nchini Uganda zinahitaji leseni ya serikali ili kuendesha sehemu za bweni. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Hatimaye Uganda yafunga bweni kisa ulawiti wa wanafunzi. Mamlaka ya Uganda imefunga sehemu ya bweni ya shule ya msingi katika eneo la kati la Mudembe baada ya wavulana 7 wa shule kuripotiwa kulawitiwa na mlezi wa shule hiyo. Na taarifa kutoka nchini Kenya, hatimaye mbunge wa Kenya fariki baada ya ajali ya pikipiki. Mbunge mmoja nchini Kenya amefariki alipokuwa akipokea matibabu hospitalini baada ya kuhusika katika ajali ya pikipiki iliyomgonga na kukimbia katika mji mkuu wa Nairobi. Kulo Maalim Hassan alikuwa mbunge wa awamu ya pili eneo la bunge la Banisa kaskazini mashariki mwa Kenya. Familia yake iliambia vyombo vya habari kuwa mbunge huyo aligongwa Jumamosi na mhudumu wa teksi ya pikipiki aliyekuwa akiendesha kwa kasi. Alitangazwa kufariki Jumanne. Mbunge amekuwa akitoa jumbe za rambirambi kwa mwenzao kwenye mitandao ya kijamii. Maalim alikuwa mtumishi wa umma, alijitolea, alisema Kinani Muchwangi, kiongozi wa wengi bungeni. Kulo Hassan alikuwa mtu mzuri na alijitolea haswa kwa uangalizi wake pamoja na majukumu mengine ya bunge, alisema mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye mbunge wa Kenya afariki baada ya ajali ya pikipiki. Mbunge mmoja nchini Kenya amefariki alipokuwa akipokea matibabu hospitalini baada ya kuhusika katika ajali ya pikipiki iliyomgonga na kukimbia katika mji mkuu wa Nairobi.